Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Napenda kuwakaribisha sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na siku ya leo tutaenda moja kwa moja kuangalia mitoko ya usiku, lakini ndani ya mitoko hii ya usiku, let's say umepewa dress code ya kitenge uvae. Sasa unapata wasiwasi kidogo kuweza kujua namna gani ya kuweza kudesign mshono huo wa kitenge. Sasa siku ya leo tutaweza kujifundisha namna gani ya kuweza kudesign mishono hiyo ya kitenge. Umepewa dress code then ya kitenge na hujui utakidesign vipi, alafu mtoko ni wa usiku. Kwa hiyo tutaelekeza jinsi ya kuweza kudesign mishono hiyo kwa namna yake, na tutaweza kugundua pia ina designiwa vipi na inakuwaje. Kwanza kabisa unatakiwa kujua kitu kimoja. Ukiwa umepewa dress code ya kitenge, kuvaa kitenge, na mtoko ni wa usiku, pendelea sana mtoko wako uwe una shine kwanza. Unaweza ukachanganyia kitambaa, ukaweka lesi, au ukaweka kitambaa ambacho kina shine. Kile kitambaa ambacho kina shine ndio ambacho kinaweza kufanya ule muonekano wako wa kitenge kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo utachoose au utachagua dress code ambayo umepewa kitenge, then utaangalia unaweza kumatch na nguo gani au unaweza kumatch na kitambaa gani ili ukaweza kutokelezea zaidi. Kwa hiyo hapa nimeweza kukuwekea aina mbalimbali za mishono ya kitenge ambayo mishono hii utaweza kudesign kwa kitenge ambacho utakachokuwa umepewa katika dress code yoyote ile ya kitenge chako umepewa dress code. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaelezea hiko. Sasa basi twende tukaangalia mishono ambayo nimeweza kuiweka ili tuweze kugundua kwamba dress code, tunapata dress code za mishono mingi sana, za vitenge vingi sana, lakini hatujui tutaweza kuchagua muonekano gani. Hapo unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuangalia mishono hii mwanzo hadi mwisho, lakini pia kukuelekeza jinsi ya kutengeneza mshono wako ukawa mzuri na ukapendeza sana. Mitoko ya usiku mara nyingi inakuwa sio mitoko ya mambo mengi sana. Kama utakuwa umepewa kitenge, unaweza ukadesign aina hiyo ya mshono au ukaweka lesi pamoja na kitambaa cha kawaida. Napendelea sana kuchoose kitenge chako, kichoose na sehemu husika ya kuweza kuwaka. Umeona kama hapo jamani, sorry sauti yangu haiko vizuri kihivyo, nina hali fulani hivi ya mafua, lakini natumaini mtakuwa mnanisikia vizuri. Kwa hiyo tunaenda katika mishono yetu mingine ambayo ni mizuri, unaweza kutengeneza katika dress code kama hiyo, ukaweka tu kidogo kitambaa plaining cha rangi ambayo utakayokuwa unaipenda, ambayo itaweza kuendana na mwili wako. Unajua katika mavazi unatakiwa kuangalia mavazi ambayo yanaendana na mwili wako, si ndio? Ehe, kwa hiyo unaweza ukachagua mavazi ambayo yanaendana na mwili wako, lakini pia uangalie dress code ambayo sehemu husika ambayo utakayo umepewa. Kama let's say umepewa dress code ya rangi ya green kama hiyo tunayoiona, green na white, unaweza kuweka white kwa juu, lakini ile white ikawa ina shine, yani inawakawaka. Umeona, inakuwa ikiwakawaka inakuwa inaleta mvuto fulani katika lile vazi, kuonekana vizuri, kuonekana nadhifu sana. Then nilishawahi kuzungumza kuhusiana na kukata V hapo kwenye kiuno. Jinsi gani ya kukata V nilishakuelezea hapa, lakini ukiweza kukata V mbele na nyuma inakuwa ni rahisi sana. Ukiweza kuchanganya na kitambaa chingine inakuwa ni vizuri, kwa sababu muonekano wako unakuwa ni mzuri na muonekano wa ile dress ambayo utakayokuwa umevaa unaonekana vizuri zaidi. Na pia unaweza kufunga na kilemba ili tu kuleta mvuto ulio mzuri. Lakini pia kuna dress code kama hiyo hapo. Umeona hapo tuna black, lakini kitenge kimeweza kutake big part katika hilo vazi. Nyingine hapo unaweza kutengeneza mean kama hiyo, then ukaweka na wavu ili tu kuleta design nzuri za mishono. Unapokuwa TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa unajifunza mambo mengi sana kuhusiana na fashion, kuhusiana na mitindo mizuri ya nguo ambazo zinatoka, zinapendwa na kutrend sana. Vile vile pia kuna mshono wa aina kama huu hapo tunaona. Huo ni ngazi tatu.
Sorry, ni ngazi nne hizo. Then huku juu tunaona ameweza kuweka kama nyuzi nyuzi hivi. Nyuzi nyuzi zinaleta mvuto katika muonekano wako. Kwa hiyo unaweza ukapewa dress code na ukachagua aina ya mshono kama huo. Kwa wale ambao hawapendagi kuwa na mambo mengi sana, unaweza kuchagua mshono kama huo na ukautengeneza kuwa ni mshono bora sana katika nguo yako na ikakupendeza zaidi sana. Kwa hiyo na aina nyingine ya mishono ndo kama hii ambayo tunaiona yote jamani, hii ni mishono ambayo umeweza kualikwa usiku katika party aina yoyote, let's say birthday, let's say engagement, bridal shower, baby shower na wana dress code ya kitenge. Kwa hiyo haya ndio mavazi ambayo utaweza ku design yao, utaweza kuruka nayo jamani. Mishono hii ni mizuri sana ukiangalia na muonekano wake, kwa sababu kitenge kinaonekana, then kitambaa plaining pia kinaonekana. Na kama nilivyosema mara kwanza, kitenge chako kikiwa kina, I mean kitambaa cha juu ambacho utakachokuwa unakichanganyia kikiwa kinaonekana inakuwa ni vizuri sana. Lakini pia nimeweka magauni ya chiffon kama haya ambayo tunaona ni magauni ya stara, ambayo magauni haya yanaweza kuvaliwa muda wowote ule na ukawa umependeza sana. Jamani, hiyo ina pants ndani. Huo ni mpasuo hapo tunaona. Nitaweka video ambayo inaonyesha huo mpasuo vizuri zaidi. Lakini ndani kunakuwa kuna mpasuo, ambao mpasuo ndani kunakuwa kuna suruali. Ile suruali ndio ambayo inaonekana. Iko kama two piece. Nilishaweka hapa mishono ya two piece. Kwa hiyo kama wewe hujaona mishono ya two piece, unaweza ukarudi nyuma ukaangalia mizuri mishono ya two piece niliweka na ikawa ni mizuri sana. Lakini pia vile vile kuna aina nyingine za mishono kama hiyo ambayo tunaiona hapo. Unaweza ukavaa full kitenge na ukawa umependeza sana katika dress yako, ukaitengeneza mfano kama wanguva ili tu kuleta mvuto zaidi. Hapo unaweza ukachanganyia na satin ili tu kuleta mvuto wa hiyo nguo yako ambayo utakayokuwa una design. Kwa hiyo utakapokuwa una design nguo zako, angalia sana na mishono ambayo utakayokuwa unaivaa. Ukitaka kuchanganyia rangi, unaangalia rangi gani ambayo itaweza kukuvutia pale utakapokuwa una design mshono wako. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion nitakuwa na mambo mengi sana kuhusiana na fashion. Kama video ya leo hapa, natumaini kwamba utakuwa umeenjoy, lakini natumaini utakuwa umepata kitu kimoja au chengine cha kuweza kudesign mishono yako ya evening na mishono ya wedding, ambayo kama umealikwa umepata dress code, unaweza kutengeneza mishono hii ambayo nimeiweka hapa. Naombeni comment hapo chini kwa mshono wote utakao kuwa umeupenda, basi niweka vikopakopa vingi, weka vimotomoto, weka pia share. Unaweza pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie wakati mwema. Bye.